Naomba nikushukuru wewe pamoja na bunge lako tukufu, lakini pia niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa namna ambavyo tumeonyesha kuguswa na hili swala. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona hata kwamba wenzetu wa Kenya kama alivyosema Mheshimiwa Heche hawakuangalia mipaka yetu ya kijiografia, lakini waliangalia undugu. Na hicho ndio kitu ambacho hata mimi kimenisukuma kulishawishi bunge lako hili kwamba angalau sasa na sisi tutoe rambirambi kupitia posho yetu hii ya leo, na nashukuru kwamba waheshimiwa wabunge wameafiki swala hilo. Naomba pia nishukuru kwa maneno mazuri sana aliyosema Mheshimiwa Tibaijuka kwa namna yeye ambavyo ameshuhudia kwa macho na namna ambavyo ameipa serikali somo kwamba jambo hili linahitaji sasa sio crash program, lakini liangaliwe kwa mapana zaidi ili kila ambaye ameguswa kwa namna moja ama nyingine aweze kupata stahiki. Lakini faraja ambayo tunaitoa itatujengea heshima kama bunge, kama mhimili, kwa sababu tuna mazoea kufanya hivyo. Nimeambiwa hapa pia kwenye tetemeko, kwenye tsunami iliyotokea Japani pia bunge liliweza kusaidia. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni jambo linalothibitisha utu wetu mbele ya macho ya Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana, ninaomba nifunge hoja yangu. Asante sana.
Mheshimiwa Shangazi, naomba utoe hoja uungwe mkono ili niweze kulihoji bunge.
Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Hoja imeungwa mkono, waheshimiwa wabunge. Sasa nitawahoji. Nadhani wazo lilikuwa ni moja katika hiyo michango na maelezo mengine nitayatoa hapo baadaye, lakini hoja iliyojadiliwa kwa kirefu ni hiyo ya kutoa mchango wa posho ya siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 2016. Wanaokubaliana na hoja hiyo waseme ndio. Wasiokubaliana na hiyo hoja waseme sio. Waliosema ndio wameshinda. Kwa hivyo posho ya leo ya waheshimiwa wabunge itachangia maafa ya ndugu zetu Bukoba.